Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Yusuf Makamba aje awasilishe hoja ya wizara yake.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo katika bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji na mpango wa bajeti wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha wa 2024 23/24 na lijadili na kupitisha mpango na bajeti ya wizara na taasisi zilizo chini yake kwa mwaka wa fedha wa 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi mahiri na wa vitendo wenye mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali. Aidha, akiwa mwanadiplomasia namba moja nchini, ameendelea kuimarisha uhusiano kati ya nchi yetu na mataifa mbalimbali na taasisi za kikanda, za kimataifa na za kimataifa na kuiletea nchi yetu heshima kubwa. Katika kipindi hiki cha uongozi wake, Mheshimiwa Rais ametumia diplomasia kwa umahiri wa hali ya juu kulinda na kutimiza malengo ya kiuchumi ya taifa letu kama ambavyo inavyojidhihirisha katika maeneo mengi tutakayoyapitia kwenye hotuba hii. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Isidore Mpango, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko kwa utendaji wao mahiri, ambapo ushauri wao umemwezesha Mheshimiwa Rais kutekeleza azma yake ya kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake iliyoeleza kwa ufasaha kuhusu mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka huu wa fedha na mwelekeo kwa mwaka ujao. Vilevile nawapongeza mawaziri wenzangu walionitangulia kwa kuwasilisha hotuba zao vizuri mbele ya bunge lako tukufu, ambao zimeainisha utekelezaji wa majukumu ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kipekee, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, ambacho ni chombo kikuu cha maamuzi kinachojumuisha mabunge katika duniani kote. Umekuwa mwanamke wa kwanza shupavu katika bara la Afrika kushika wadhifa huo tangu chombo hiki kianzishwe. Mheshimiwa Spika, sio tu umeipa heshima na sifa njema nchi yetu, bali pia umeendelea kuwa kioo cha wanawake na vijana wa Tanzania hususan wa kike na kuwadhihirishia kuwa inawezekana kwao kushindana na kupigania nafasi za uongozi katika taasisi za kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, pia mrejesho tunaoupata ni kwamba kazi hiyo unaifanya vizuri na jinsi unavyoifanya basi unaipa heshima na sifa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pongeze wewe pamoja na naibu spika na wenye viti wa bunge kwa kuliongoza bunge letu vizuri. Napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Vita Kawawa, mbunge wa Namtumbo na mwenyekiti wa kamati yetu, pamoja na wabunge wote katika kamati hiyo kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia na kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuishauri wizara yetu na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, hotuba yetu hii ni kama inavyoonekana katika kitabu cha hotuba cha bajeti kilichowasilishwa kwako. Nitatoa muhtasari tu na naomba hotuba kamili iingizwe kwenye kumbukumbu za bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali imesimamia masuala ya uhusiano wa kimataifa kwa kuzingatia misingi saba iliyowekwa katika sera ya mambo ya nje.
Na kwa kuzingatia urithi na maarifa ya waasisi wa taifa letu, lakini pia kwa kuzingatia miongozo ya mwanadiplomasia namba moja ambaye ni rais wetu. Kutokana na usimamizi huu mzuri, Mheshimiwa Spika, leo hii nchi yetu inasifika, nchi yetu inaheshimika, nchi yetu inaaminika na nchi yetu imejenga ushawishi katika masuala muhimu katika majukwaa ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, leo hii nchi yetu ni rafiki wa karibu kila nchi duniani na hatuna uadui wala uhasama na taifa lolote. Tunadumisha ujirani mwema na ni wanachama na washiriki waaminifu katika taasisi za kikanda na kimataifa. Vile vile, kutokana na usimamizi mahiri wa sera yetu ya mambo ya nje, nchi yetu imetumia fursa za mahusiano ya kimataifa kusukuma ajenda za maendeleo ya nchi yetu, ikiwemo kuvutia uwekezaji na utalii, kupanua biashara na kupata rasilimali za utekelezaji wa miradi yetu ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, kuhusu hali ya siasa, ulinzi na usalama duniani, napenda kuripoti kuwa baadhi ya nchi barani Afrika na ulimwenguni kote zimeendelea kukabiliwa na migogoro inayochagizwa na tofauti za kiitikadi, kudorora kwa uchumi, ugaidi na machafuko ya kisiasa. Hali ya ukosefu wa amani na usalama na umaskini vimeendelea kuwa chanzo cha maelfu ya watu kuyakimbia mataifa yao na hivyo kusababisha ongezeko la wakimbizi na wahamiaji, lakini pia ongezeko la uhalifu unaovuka mipaka. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa upatikanaji wa amani ya kudumu duniani, nchi yetu ya Tanzania msimamo wake ni kuendelea kuunga mkono jitihada za jumuiya ya kimataifa za kutafuta amani ya kudumu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Aidha, nchi yetu haitatelekeza jukumu lake la kihistoria la kuwezesha upatikanaji wa amani katika ukanda wetu, lakini pia na kuchangia ulinzi wa amani na kote duniani. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kina kuhusu hali ya siasa, ulinzi na usalama kimataifa ni kama inavyoonekana katika aya 26 hadi ya 43 ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, mchanganuo wa mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha huu wa 23/24 na unapatikana katika jedwali namba 1 na jedwali namba 2 la hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, kazi ya msingi ya wizara ni kusimamia utekelezaji wa sera, na kwetu sera ya mambo ya nje. Kutokana na mabadiliko makubwa ya mwenendo wa siasa na uchumi duniani, iliamuliwa kwamba kufanyike marekebisho ya sera ya mambo ya nje. Hivyo mwezi Agosti mwaka uliopita, wizara ilikamilisha rasimu ya marekebisho ya sera ya mambo ya nje na kuwasilisha rasimu hiyo kwenye baraza la mawaziri. Wizara ilielekezwa kukusanya maoni zaidi ya wadau. Kazi hiyo imefanyika na sera mpya ya mambo ya nje itatolewa katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, msisitizo wa sera yetu ya mambo ya nje ni diplomasia ya uchumi. Hata hivyo, kwa muda mrefu kumekuwa hakuna mkakati wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Ninao furaha kuliarifu bunge lako tukufu kwamba wizara imekamilisha rasimu ya awali ya mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Mkakati huu umeainisha maeneo 7 ya kipaumbele ambayo wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi za umma itatilia mkazo katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Maeneo hayo ni pamoja na kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje, kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania kutoka nje, kuvutia watalii kuja Tanzania, kutafuta misaada na mikopo ya masharti nafuu, kutafuta fursa za ajira na masomo kwa Watanzania, kujenga taswira nzuri ya nchi yetu na kujenga uwezo wa kitaasisi wa wizara na wizara na taasisi nyingine ili kusimamia vizuri utekelezaji wa mkakati wa diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa mkakati huu kutaiwezesha serikali na wadau wote kutambua majukumu yao katika mnyororo wa hatua za kutekeleza diplomasia ya uchumi kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha, wizara iliratibu shughuli mbalimbali zilizowezesha nchi yetu kuingia makubaliano mbalimbali yenye tija kwa taifa letu. Makubaliano hayo yalikuwa na nia ya kuwezesha nchi yetu kupata mikopo nafuu na misaada, Kuvutia watalii, kupata masoko ya bidhaa zetu, kuvutia uwekezaji na wabia wa aina mbalimbali kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi yanapatikana katika aya ya 54 hadi aya ya 94 ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumzie uhusiano kati ya nchi yetu na mataifa mengine. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, uhusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine duniani umeimarika. Nchi yetu imejiongezea marafiki na imeimarisha urafiki uliokuwepo na nchi mbalimbali. Mafanikio haya yamewezeshwa kwa sehemu moja na ziara zilizofanywa na viongozi wetu wa kitaifa kwenye nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai mwaka jana na Aprili mwaka huu, wizara iliratibu ziara 31 za viongozi wakuu wa kitaifa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ziara za viongozi wetu zimeiletea taifa letu mafanikio makubwa ya kiuchumi, na naomba kwa ridhaa yako niyataje machache kama ifuatavyo. Kwanza, ziara hizo zimeimarisha uhusiano kati ya nchi yetu na nchi marafiki zetu na taasisi za kimataifa, jambo ambalo linafungua milango ya kuongezeka kwa manufaa ya kiuchumi ambayo nchi yetu inayapata. Lakini vile vile kupitia ziara hizo tumesaini mikataba na makubaliano 78 katika sekta mbalimbali. Lakini vile vile tumefanikiwa upatikanaji wa nafasi za masomo kwa Watanzania, upatikanaji wa fursa za ajira kwa Watanzania, upatikanaji wa masoko ya mazao ya wakulima wetu, upatikanaji wa fedha za miradi ya kimkakati, kwa mfano reli ya SGR na bandari ya Mangapwani Zanzibar. Vile vile ziara hizo zimewezesha kuvutia uwekezaji katika nchi yetu kiasi cha kufikia dola bilioni 5.7 kwa mwaka uliopita, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika historia ya nchi. Lakini pia ziara hizo zimewezesha kuipa Tanzania fursa za kuongoza katika mijadala muhimu ya masuala ya kimataifa yenye maslahi kwa nchi yetu. Vile vile ziara hizo zimewezesha kuvutia utalii kuja kutembelea Tanzania baada ya kupata taswira nzuri ya nchi yetu kutokana na maelezo ya viongozi wetu. Lakini vile vile wataalamu wa Tanzania kutoka vyuo vikuu na taasisi nyingine kupata fursa ya kubadilishana ujuzi na uzoefu na wenzao katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya ziara hizi ni mengi na nimeeleza kwa kifupi. Mafanikio haya yameelezwa kwa kina katika hotuba za bajeti za kisekta kwa kutambua kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni swala mtambuka. Mheshimiwa Spika, vile vile nchi yetu ilipata heshima ya kutembelewa na viongozi wengi kutoka mataifa mbalimbali. Wizara yetu iliratibu na kufanikisha ziara za kikazi na kitaifa za viongozi hao wakuu. Katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, jumla ya ziara hizo ni viongozi 33 wakuu wametembelea nchi yetu. Maelezo zaidi ya nchi na viongozi hao yanapatikana katika aya 99 hadi 101 ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kusimamia na kuongoza kwa ufanisi ushiriki wa Tanzania katika mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa ufanisi katika kusimamia masuala haya na kutokana na hatua kumetokana na hatua ya Mheshimiwa Rais kuiongezea nguvu wizara hii kwa kuipatia naibu waziri na katibu mkuu wanaosimamia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kufuatia jitihada za kurahisisha biashara ndani ya jumuiya, vikwazo vya biashara visivyo vya kodi baina ya Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki vimeendelea kupungua. Mwaka 2021-2022 vikwazo vinavyoihusu Tanzania vilikuwa 14, lakini hadi Februari mwaka huu vikwazo hivyo vimekuwa 4. Kwa sasa tunayo furaha kusema kwamba nchi yetu imeendelea kuwa na urari chanya wa biashara baina yake na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na uoga kwamba Tanzania itakuwa soko tu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa miaka 5 mfululizo sisi tumeuza zaidi kwenye nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko wao walivyonunua kwetu. Kwa msingi huo, ushiriki wetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na ufanisi uliopatikana katika ushiriki huo umewezesha nchi yetu kunufaika zaidi. Kadhalika, Bunge la Afrika Mashariki lilipitisha maazimio matano pamoja na kupitisha mswada wa sheria ya matumizi ya nyongeza ya fedha katika jumuiya ambayo pamoja na mambo mengine itawezesha kuimarisha utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali za jumuiya. Maelezo ya kina yapo katika aya ya 131 ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, kuhusu SADC, wizara imeendelea kuratibu ushiriki wa nchi yetu katika mtangamano wa SADC kwa lengo la kusimamia maslahi ya taifa na kuzitumia fursa za kiuchumi, kisiasa na kijamii katika jumuiya hiyo adhimu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, kwamba mnamo mwezi Agosti mwaka huu, miezi mitatu kuanzia sasa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC. Nafasi hii itaiwezesha nchi yetu kuratibu, kusimamia na kuongoza majadiliano na maamuzi yote yanayohusu masuala ya siasa, ulinzi na usalama katika jumuiya hii. Aidha, nafasi hii itaiwezesha nchi yetu kuimarisha ushawishi wake katika ukanda huu katika masuala haya muhimu, ukizingatia kwamba Tanzania ni mmoja wa waasisi wa SADC na pia ilishiriki kwa hali na mali katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa SADC, nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika kujitolea na kuitikia wito wa kuchangia juhudi za kuimarisha amani na usalama katika ukanda. Hatua hiyo inaendana na sambamba na utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje ambayo inayapa kipaumbele masuala ya amani na usalama pamoja na ujirani mwema. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mkataba wa pamoja wa ulinzi wa SADC na kufuatia maombi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania iliungana na nchi nyingine wanachama wa SADC kupeleka misheni ya ulinzi wa amani DRC, SAMI DRC, mwezi Disemba mwaka jana kwa lengo la kurejesha hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Pamoja na kuchangia katika misheni hii ya amani, Tanzania inaendelea kuunga mkono juhudi za kidiplomasia za kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro wa mashariki mwa Kongo kupitia michakato ya Nairobi na Luanda. Mheshimiwa Spika, vile vile Tanzania inashiriki kikamilifu katika harakati za kuimarisha hali ya usalama katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji kupitia misheni ya ulinzi na usalama ya Msumbiji, SAMIM. Tangu kuanzishwa kwa misheni hiyo mwezi Julai mwaka 2021, nchi husika zimefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa matukio ya ugaidi. Misheni hii inaisha mwezi Julai mwaka huu baada ya kukamilika kwa majukumu yake. Mheshimiwa Spika, kuanzia aya ya 147 na 161 ya hotuba yetu, tumeripoti kazi zilizofanywa na wizara za kuratibu ushiriki wa nchi yetu katika jumuiya ya nchi za mwambao wa Bahari ya Hindi, Umoja wa Afrika na eneo huru la biashara ya bara la Afrika. Ningependa, Mheshimiwa Spika, nitaje baadhi ya manufaa hayo ambayo nchi yetu imeyapata kwa kushiriki kwenye Umoja wa Afrika na hizi jumuiya nyingine. Kwanza, Tanzania imechaguliwa kuhudumu muhula wa pili wa ujumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kwa kipindi cha miaka 24-26. Kwa makofi hayo naomba ninywe maji. Mnaruhusiwa kuendelea, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, pia Tanzania imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika ambayo yalifanyika juzi jijini Dar es Salaam. Pia Tanzania imeweza kuwa mwenyeji wa kongamano la pili la wanawake na vijana katika biashara katika eneo huru la biashara la Umoja wa Afrika iliyofanyika Disemba mwaka jana. Pia tumeweza kupitisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara katika eneo hili huru, ambapo rais wetu ni kinara wa uhamasishaji wa wanawake na vijana barani Afrika kwa mwezi ambao ulifanyika mwezi Februari mwaka huu. Vile vile kampuni 11 za Tanzania zimeanza kufanya biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara la bara la Afrika. Vile vile fursa za kutangaza Na kuvutia uwekezaji katika uchumi wa bluu na kushirikiana na nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi Mwambao wa Bahari ya Hindi katika kuimarisha usalama na ulinzi wa rasilimali hizo. Mheshimiwa Spika, kuhusu ushirikiano wa kimataifa, wizara iliratibu na kufanikisha ushiriki wa Tanzania katika mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika mwezi Disemba mwaka jana katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Spika, pembezoni mwa mkutano huo, Rais wetu alizindua programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wanawake barani Afrika. Programu hiyo inalenga kusaidia wanawake barani Afrika, hususan wanaoishi vijijini, kupunguza matumizi ya nishati zinazozalisha hewa ukaa na yenye athari hasi kwa mazingira na afya zao. Kufuatia uzinduzi wa programu hii, Mheshimiwa Spika, Rais wetu alipewa heshima ya kuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano kilele wa kimataifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika uliofanyika mwezi Mei huko Paris, Ufaransa. Miongoni mwa matokeo ya mkutano huo ni pamoja na kutolewa ahadi za fedha kiasi cha dola bilioni 2.2 kwa ajili ya kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mkutano wa Paris ambao ulihudhuriwa na marais mbalimbali na wakuu wa taasisi mbalimbali duniani ulipongeza na kutambua mchango mahiri wa rais wetu ambaye sasa anatambuliwa kama kinara wa ajenda ya nishati safi ya kupikia kote duniani. Nachukua fursa hii kumpongeza rais wetu kwa heshima kubwa aliyoiletea nchi yetu katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, mwezi Disemba 2023 wizara ilifanikisha Tanzania kusaini mkataba wa ubia baina ya Jumuiya za nchi za Afrika, Caribbean na Pacific na Umoja wa Ulaya ambao utatumika kama nyenzo ya kisera na kisheria kuratibu uhusiano wa kiuchumi uliopo kati ya pande hizi mbili kwa miaka 20 ijayo. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana kutokana na ushiriki wake wa mikataba ya aina hii, ambapo miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni ongezeko la mauzo ya biashara katika soko la Umoja wa Ulaya ambapo yalifikia dola za Kimarekani milioni 910 kwa mwaka 2022. Vile vile Tanzania ilipokea uwekezaji wa moja kwa moja wa dola zaidi ya bilioni 3.4 kutoka Umoja wa Ulaya na zaidi ya euro bilioni 2.3 za msaada kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini kwetu na kusogeza huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kuhusu diaspora, serikali inatambua umuhimu mkubwa wa diaspora katika mchango wa maendeleo ya taifa letu. Mathalani, mwaka jana peke yake 2023, diaspora wa Tanzania walituma fedha nyumbani za kiasi cha dola za Kimarekani milioni 751.6. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali imeamua kujumuisha masuala ya diaspora katika sera ya mambo ya nje na sera mpya ya ardhi, na hivyo kutoa hadhi maalum, special status, kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania ili kuwapa haki na upendeleo mahususi. Hivyo basi, ninayo furaha kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali itakamilisha mchakato huu wa hadhi maalum katika mwaka huu wa fedha, mwaka ujao wa fedha. Na katika kutekeleza hili, serikali itawasilisha katika bunge hili linaloendelea muswada wa mabadiliko ya sheria utakaokuwa na marekebisho madogo ya sheria za uhamiaji na sheria za ardhi ili hatimaye kuwezesha sasa serikali kutoa hadhi maalum. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie kwamba serikali itakamilisha mchakato wa kutoa hadhi maalum katika mwaka ujao wa fedha, lakini mwaka huu wa kalenda, pale ambapo bunge hili litapitisha mabadiliko ya sheria ndogo za ardhi na sheria za uhamiaji. Mheshimiwa Spika, wizara pia inasimamia uendelezaji wa miradi mbalimbali ya majengo ya wizara kule Mtumba, Dodoma, Mahakama ya Afrika Arusha na kituo cha uhusiano cha kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim kule Dar es Salaam. Miradi hiyo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji Wizara inaishukuru kamati yetu ya Bunge ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa msukumo na ushauri katika utekelezaji wa miradi hii kwa haraka na kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, wizara vile vile imeendelea kuratibu masuala ya haki na kinga kwa jumuiya ya wanadiplomasia hapa nchini kama ilivyoainishwa katika sheria za kimataifa. Katika kuimarisha uhusiano na jumuiya ya wanadiplomasia hapa nchini, wizara imeendelea kuimarisha utaratibu wa mashauriano katika utekelezaji wa sera, mikakati na mipango ya maendeleo. Katika kipindi hiki, wizara pia kupitia idara yake ya itifaki iliratibu uwasilishaji wa hati za utambulisho kwa mabalozi wa nchi mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na maono na matarajio ya Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu ya wizara, mnamo mwezi Aprili mwaka huu wizara ilifanya kikao na mabalozi wote wa Tanzania wanaowakilisha nchi yetu nje ya nchi, makonseli wakuu, wakuu wa utawala na fedha katika balozi zetu, pamoja na management nzima ya wizara. Tulifanya mkutano wa faragha huko Kibaha mkoani Pwani uliokuwa na azma kuu ya kujitathmini na kuweka mikakati ya pamoja ya kuboresha utendaji wetu. Mkutano huo ulipata heshima ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alituhutubia na kutoa maelekezo mahususi kuhusu utekelezaji wa majukumu yetu. Napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kufuatia kikao hicho, wizara imeanzisha utaratibu mpya wa kupima utendaji kazi wa mabalozi wetu nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba uwakilishi wa nchi yetu kupitia balozi zetu unaleta mchango unaopimika kwa malengo ya nchi yetu. Mfumo huo ambao watu wengine wanauita KPI, Key Performance Indicators, utaanza kutumika katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, nizungumzie sasa balozi za hapa nchini kuhamia hapa Dodoma. Wizara imeendelea kuhamasisha balozi za mataifa mbalimbali zilizopo nchini na mashirika ya kimataifa kuhamia makao makuu ya serikali Dodoma. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba mpaka sasa jumla ya balozi mbalimbali na mashirika mbalimbali yamefungua ofisi zake hapa Dodoma na tunaendelea kuzihamasisha. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia umuhimu na upekee wa wizara yetu hii katika mchango wa maendeleo ya nchi yetu, Mheshimiwa Rais aliamua kuunda kamati maalum iliyokuwa na jukumu mahususi la kufanya tathmini ya ufanisi na utendaji kazi wa wizara yetu hii. Lengo lake ilikuwa ni kubaini mapungufu yanayokwamisha au kupunguza kasi ya utekelezaji wa majukumu yake. Kamati hiyo iliyoundwa na wajumbe waliobobea katika tasnia ya diplomasia ilitoa mapendekezo katika maeneo matatu ambayo ni kujenga uwezo wa wizara katika rasilimali watu, kufanya maboresho ya muundo wa wizara na kuimarisha uwakilishi na kuboresha mazingira ya kazi, hususan ukarabati wa majengo na uendelezaji wa viwanja vya serikali nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kufuatia mapendekezo ya wizara hiyo ya kamati hiyo, wizara iliunda kamati ya ndani ya kujitathmini ambayo ripoti yake iliwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais na baadaye kwenye Baraza la Mawaziri. Aidha, katika hatua ya kuboresha muundo wa wizara na kuongeza ufanisi, kama nilivyoeleza awali, Mheshimiwa Rais aliteua naibu waziri na katibu mkuu wanaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki mahususi. Vile vile wizara yetu imehuisha muundo wake ili kukidhi mahitaji. Katika hatua nyingine ya utekelezaji wa mapendekezo ya kamati hii, hususan uendelezaji wa miliki za serikali nje ya nchi, serikali imetoa kibali kwa wizara kuendeleza viwanja na majengo yaliyopo nje ya nchi kwa kutumia njia mbadala ikiwemo ubia kati ya serikali na sekta binafsi, hati fungani na karadha. Lengo la utaratibu huu ni kupunguza utegemezi wa fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali katika ujenzi wa ofisi na balozi zetu na makazi ya mabalozi nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wizara yetu inamiliki majengo na viwanja 111 nje ya Tanzania. Na katika baadhi ya maeneo viwanja hivi vipo katika maeneo mazuri katika majiji makubwa, na huko nyuma tulikuwa tunategemea fedha za serikali kujenga vitega uchumi katika majiji ya Nairobi, Abuja, Kampala, Kinshasa, lakini serikali sasa imetoa kibali kwamba tutafute njia mbadala ili Tanzania na yenyewe iwe na majengo makubwa katika majiji mbalimbali duniani ambayo yanaingizia nchi yetu fedha za kigeni. Kwa tuna furaha kwamba kazi hiyo tumeianza. Napenda kulijulisha Mheshimiwa Spika Bunge lako tukufu kwamba katika kuboresha utendaji wa chuo chetu cha diplomasia ili kuweze kutoa mchango unaohitajika, Mheshimiwa Rais amekubali jina la chuo hicho sasa kiitwe Dr. Salim Ahmed Salim. Hatua hii inaendana sambamba na kumwenzi mwanadiplomasia huyu nguli nchini Tanzania na kote duniani. Kufuatia hatua hiyo, niliunda kamati ya wanadiplomasia nguli na wabobezi wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi Hamis Swedi Kagasheki na Balozi Dau kufanya mapitio na tathmini ya kina ya chuo hiki ili kubaini maeneo yanayohitaji mageuzi na maboresho ili kufikia azma ya nchi yetu na azma ya rais wetu kukifanya chuo hiki kiwe bora zaidi. Aidha, wizara imeanza mazungumzo ya kimkakati na marafiki zetu kuhusu uwezeshaji wa chuo hiki, na moja ya marafiki ambao tumeanza nao mazungumzo kuhusu chuo hiki ni serikali ya China, ambapo juzi nilikuwepo huko na bahati nzuri Balozi Chen Mingyang yuko hapa na yeye anasikia. Kwa ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha unaokwisha, wizara yetu iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 17 milioni 887 na laki sita na elfu nane kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8 na milioni 400 ilikuwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa majengo kwenye balozi zetu. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, wizara imepokea na kutumia fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 16 milioni 762 laki saba na 26,958 na senti 61 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4 na milioni 780 na laki moja na ishirini na 117 zimeelekezwa katika ukarabati wa majengo na ununuzi wa samani katika balozi sita za nje ya nchi. Vile vile wizara imeendelea na ukarabati wa jengo la zamani la ubalozi wetu kule Washington DC, ambapo mkandarasi tayari amelipwa na anaendelea na kazi. Vile vile wizara inaendelea na miradi ya ujenzi na ukarabati wa majengo manne katika ubalozi wetu kule Pretoria, Afrika ya Kusini, lakini vile vile na kuanza mchakato wa ujenzi katika eneo letu la ubalozi wa Addis Ababa kule Ethiopia. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, wizara yetu imeingia makubaliano ya ubia na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kitega uchumi la ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi. Jengo hilo litakuwa jengo pacha lenye ghorofa 22 katikati ya jiji la Nairobi. Lakini vile vile tunajenga jengo la ghorofa 25 katikati ya jiji la Kinshasa kwa ushirikiano na NSSF vile vile. Kadhalika serikali inaendelea na wizara na serikali kupitia wizara inaendelea na maandalizi ya utekelezaji wa miradi ya majengo ya wizara pamoja na vitega uchumi katika viwanja vya serikali vilivyopo Kampala, Uganda, Abuja, Nigeria na Lusaka, Zambia. Mheshimiwa Spika, Lusaka peke yake tuna viwanja 11 ambavyo viko katikati ya jiji la Lusaka. Na tunaanza ujenzi wa majengo ya vitega uchumi katika jiji hilo la Lusaka katika mwaka huu wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Spika, katika mpango madhubuti wa kuendeleza viwanja na milki zake zilizopo nje, serikali imeunda timu maalum ya wataalamu iliundwa na Katibu Mkuu Kiongozi, ikiwa na jukumu la kuishauri serikali kuhusu namna bora ya kuendeleza na kusimamia miliki hizo nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kazi hiyo inaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kusimamia taasisi zilizoko chini yake kwa lengo la kuhakikisha zinafikia malengo ya kuanzishwa kwake. Katika kipindi hiki taasisi hizo zimetekeleza majukumu kama ifuatavyo. Kituo cha mikutano cha Arusha AICC. Mheshimiwa Spika, kituo hiki ni taasisi inayojiendesha kwa faida pasipo kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Majukumu ya kituo hiki ni kuendesha biashara ya mikutano na upangishaji wa nyumba na ofisi kwa taasisi na watu binafsi. Vile vile kituo hiki kinatoa huduma ya afya kupitia hospitali zake. Mheshimiwa Spika, na furaha kujulisha kwamba kituo hiki katika mwaka wa fedha unaokwisha kimehudumia mikutano 320 ya kitaifa, mikutano 23 ya kimataifa, ambapo ilileta washiriki 82,436 kitaifa na washiriki 22,000 wa kimataifa, 22,104 wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, vile vile bodi iliomba mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum wa hesabu za kituo hiki, ambapo masuala mbalimbali yalibainika na yaliyopelekea kusimamisha kazi kwa watumishi 6 ikiwemo wakurugenzi watatu na wakuu wa vitengo vitatu, na kazi ya kurekebisha uendeshaji wa taasisi hii inaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, vile vile wizara inasimamia kama nilivyoeleza awali kituo cha uhusiano wa kimataifa cha Dr. Salim Ahmed Salim na kazi zake zinazofanyika nimezieleza. Mheshimiwa Spika, tulikabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa bajeti hii inayokwisha. Changamoto na hatua zilizochukuliwa pamoja na mafanikio yaliyopatikana zimeelezwa kwa kirefu katika aya kuanzia aya ya 254 na 255 ya hotuba hii. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze kuhusu malengo, vipaumbele, malengo na majukumu ya kuzingatiwa katika mwaka wa fedha unaokuja. Katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Spika, wizara yetu imejipanga kufanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji ili kuhakikisha kwamba tunatoa mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu na kutimiza azma ya mwanadiplomasia namba moja katika nchi yetu, ili kutoa tija, ufanisi na uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu yake. Wizara imeandaa mpango mahususi wa utendaji kazi kwa kutumia viashiria vya matokeo kama nilivyoeleza au KPI, ambao utaanza kutumika katika mwaka ujao wa fedha. Mpango huu utaainisha vipaumbele vya serikali, mpango mkakati wa wizara na uhalisia wa eneo la uwakilishi. Aidha, mpango huu utawezesha mabalozi wetu na wakuu wa idara na vitengo kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia shabaha zilizoainishwa. Mheshimiwa Spika, aidha, wizara imejipanga kuimarisha sauti ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa ili kuimarisha zaidi hadhi na heshima ya nchi yetu katika anga za kimataifa. Mheshimiwa Spika, tutahakikisha kwamba katika majadiliano, mikutano ya kimataifa tunazungumza, tunapiga kura au kuamua kwa kuongozwa na maslahi ya nchi yetu, lakini vile vile kwa kuzingatia sera ya mambo ya nchi yetu, lakini vile vile sera yetu ya kutofungamana na upande wote. Aidha, nchi yetu itaongeza ushiriki katika majukwaa yanayojadili masuala ya kidunia ikiwemo masuala ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi na matumizi endelevu ya rasilimali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha unaokuja, wizara itaweka msisitizo mkubwa zaidi katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi na kuhakikisha kwamba ushirikiano wetu na nchi nyingine na taasisi za kimataifa unaleta tija na manufaa thabiti katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, wizara yetu itashirikiana na wizara za kisekta na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunatoa mchango kwenye kukuza uwekezaji, kuongeza mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi, kuvutia watalii, kuongeza ajira na fursa za masomo ya Watanzania nje ya nchi, lakini vile kuongeza viwango vya misaada na mikopo ya masharti nafuu, lakini vile na kuimarisha taswira ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, sambamba na hayo, Tanzania ni mwanachama wa taasisi, mashirika na jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa. Wanachama huo una faida mbalimbali kwa nchi yetu ikiwemo faida za kiuchumi, faida za kiufundi na ushirikiano. Aidha, kupitia wanachama huo Watanzania wanapata nafasi za ajira katika ngazi za wataalamu na uongozi. Vile vile nchi yetu inapata kushiriki katika bodi za uongozi za taasisi na mashirika hayo, hivyo kuwa na ushawishi katika maamuzi ya kisera yanayopitishwa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa rai kwa Watanzania wote wenye sifa ikiwemo waheshimiwa wa bunge letu tukufu kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika taasisi za kikanda na kimataifa. Na hapa napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza mbunge mwenzetu Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa kujitokeza kuwania nafasi ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kwa kanda ya Afrika. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imeridhia ugombea huo wa Dr. Ndugulile na wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, na hivi tunavyozungumza Dr. Ndugulile yuko Geneva na Waziri wa Afya, na sisi wizara tumeunda timu ya kampeni pale inazunguka naye bara zima la Afrika kuhakikisha ushindi unapatikana. Mheshimiwa, namshukuru Dr. Tumepata tayari, tumeungwa mkono na SADC nchi 16 tayari, na tunaamini Jumuiya ya Afrika Mashariki itatuunga mkono nchi 8, 7 ukiondoa sisi. Kura ziko 47. Kwa tayari tuna mtaji wa karibia nusu ya kura zote, naamini tutashinda. Na namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia ugombea huo na kutoa maelekezo thabiti ya kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Na Mheshimiwa Spika, Dr. Ndugulile ni mwanzo tu. Serikali kupitia wizara yetu itaendelea kuhamasisha Watanzania wengi wagombee nafasi katika taasisi kubwa za kimataifa na tutawapigania kuhakikisha kwamba wanashinda. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea kusimamia utekelezaji wa ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni kinara wa uhamasishaji wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia kwa kina mama kama nilivyoeleza hapo awali. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hatua hizo, katika mwaka wa fedha ujao, wizara imejiwekea vipaumbele, malengo na majukumu yafuatayo, na ningependa niyasome. Mheshimiwa Spika, kwanza tumepanga kushamirisha kuliko ilivyowahi kutokea huko nyuma diplomasia ya uchumi ili kuchochea uwekezaji, kukuza utalii, kuongeza biashara pamoja na kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia maendeleo ya nchi yetu. Hicho ni kipaumbele na malengo ya kwanza ya wizara yetu. Pili, tutakuza ushirikiano wa uwili wa kimkakati, strategic bilateral relations, pamoja na kuhakikisha kwamba ushiriki wa tija wa Watanzania katika jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa ili kulinda maslahi mapana ya taifa, pamoja na kustawisha diplomasia ya kisasa na kujenga uhusiano wa karibu zaidi na nchi washirika. Tatu, kuifanya Tanzania kuwa na ushawishi na kuwa kinara kwa nchi nyingine katika masuala mtambuka kwenye jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa, ili Tanzania ikisema isikilizwe, Tanzania ikisema iheshimike. Mheshimiwa Spika, vile vile tutaongoza na kushiriki katika jitihada za kikanda na kimataifa za kudumisha amani, ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa kioo cha amani na usalama kote duniani. Na tano na mwisho, kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi, kuimarisha utawala bora na rasilimali watu, ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi ya ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo ya ofisi, makazi ya watumishi na vitega uchumi katika balozi za Tanzania pamoja na makao makuu ya wizara. Mheshimiwa Spika, shukrani. Ningependa kwa heshima kubwa ni shukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Uongozi wake umeifanya nchi yetu iendelee kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kimataifa na diplomasia ya nchi yetu kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau na washirika wa maendeleo, jumuiya za kikanda na kimataifa, na kuhakikisha utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa Spika, napenda kuzishukuru sana nchi zote rafiki, mashirika yote ya kikanda na kimataifa ambayo tumefanya nao kazi vizuri. Tumeendelea kushirikiana vizuri kama ambavyo inaonekana katika aya ya 256 Hadi 260 ya hotuba yetu, na kama ambavyo mmeona baadhi yao wamekuja kutuunga mkono kwa uwakilishi hapa siku ya leo kama walivyotajwa na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba ushirikiano wao kwa serikali yetu umekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha malengo ya wizara na serikali kwa ujumla. Lakini vile vile kwa dhati kabisa ningependa kumshukuru watendaji na watumishi wa wizara yetu na taasisi zilizopo chini ya wizara yetu. Kwa kipekee nawashukuru sana Mheshimiwa Mbaruk Nasor Mbaruk, naibu waziri, Mheshimiwa Wakili Msomi Stephen Byabato, naibu waziri, Mheshimiwa Dr. Samuel Shelukindo, balozi na katibu mkuu, Mheshimiwa Balozi Stephen Mbundi, katibu mkuu vile vile, Mheshimiwa Balozi Said Shaib Musa, naibu katibu mkuu, na wakuu wa taasisi zote, Mheshimiwa Bi Christine Mwakatobe kutoka AICC, ndugu Lamau Mpolo kutoka APRM, Felix Wandwe kutoka CFR, kwa kazi nzuri sana, na management, wakuu wa vitengo wote kwa kazi nzuri sana wanaoifanya kuhakikisha kwamba wizara yetu inatimiza majukumu yake. Nawashukuru sana waheshimiwa mabalozi wa nchi yetu wanaoiwakilisha Tanzania, wanafanya kazi nzuri na wengi mnawaona, na wakati mwingine katika mazingira magumu. Tunawashukuru sana kwa weledi, ufanisi na umahiri na moyo wa uzalendo na kujitoa kulinda na kutetea maslahi ya taifa letu huko waliko. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba dunia ya sasa ni dunia ya ushindani na wote tunafahamu. Nchi hushindania watalii, biashara, uwekezaji, rasilimali za maendeleo, teknolojia na maarifa. Tupo katika ushindani. Kushindana na kushinda katika zama hizi za ushindani kunahitaji mambo kadhaa. Kunahitaji maarifa ya wanadiplomasia, rasilimali za kuwezesha kutekeleza majukumu yao, lakini kunahitaji pia ushawishi wa nchi kwa ujumla ili tuweze kushinda. Mheshimiwa Spika, sisi kama Tanzania tumejipanga kushindana na kushinda katika dunia hii ya ushindani. Mheshimiwa Spika, uwezo na maarifa tunayo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni kubwa na ina historia adhimu. Saa nyingine tunajichukulia kinyonge, lakini Tanzania ni nchi kubwa, ina historia adhimu, inaheshimika. Katika dunia hii ya ushindani lazima tushindane na kushinda katika masoko, katika watalii, katika mitaji, katika teknolojia, katika maarifa. Lazima tushindane na kushinda. Bahati nzuri tunazo silaha mbalimbali, lakini moja ya silaha yetu kubwa ni jemedari wetu na mwanadiplomasia namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, dunia hii sio ya ushindani tu pia, lakini pia ni dunia ya ushirikiano vile vile. Lazima mataifa yaje pamoja na kutatua changamoto za pamoja za kidunia, iwe ni mabadiliko ya tabia nchi, iwe ni umaskini, iwe ni nishati ya kupikia na mambo mbalimbali. Lazima iwe ni kupambana na magonjwa, kupambana na ugaidi, ulinzi na usalama. Pia ni dunia ya ushirikiano, ni dunia ya ushindani, lakini dunia ya ushirikiano. Kama nilivyosema, tumejipanga kushindana na kushinda, lakini pia tumejipanga kushirikiana na wenzetu kwa ukamilifu na kutoa mchango wetu kama sehemu ya familia ya mataifa. Wajibu huo tutautimiza na tutailinda hadhi na heshima ya Tanzania kwa wivu mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema kwamba ili kuwezesha sasa kutekeleza kwa kikamilifu majukumu ya wizara kama nilivyoeleza katika mwaka wa fedha wa 24/25, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 241 milioni 99 laki 232 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 229 milioni 435 laki 856 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida Na shilingi bilioni 11 milioni 633 laki 3 na 76 elfu ni kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimalize tena kwa kumshukuru Rais wetu kwa nasimama hapa kwa mara ya kwanza katika nafasi hii ya Waziri wa Mambo ya Nje kwa kuniamini niweze kumsaidia kama mwanadiplomasia namba 2. Ni heshima kubwa sana kuweza kuifanya kazi hii. Tunashukuru sana na mimi na wenzangu vile vile, Mheshimiwa Mbaruk, Mheshimiwa Byabato, Dr. Shelukindo, Balozi Mbundi na Mheshimiwa Shaibu Musa. Tunapata bahati kubwa sana ya kupata miongozo ya mara kwa mara, maelekezo ya mara kwa mara ili kutimiza malengo yetu. Mheshimiwa Spika, tunayo bahati kwamba katika kipindi hiki ambapo Tanzania imefunguka, sisi ndio tumepewa heshima ya kufanya kazi hii, na naomba nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba kwa ushirikiano wako na bunge lako na kwa ushirikiano wa wenzetu serikalini na Watanzania wote kwa ujumla, kazi hii tutaifanya kwa weledi na uadilifu mkubwa, na hadhi na sifa na heshima ya Tanzania itaendelea kupanda mbele na mbele na mbele. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.